Bwana, hii ni kutokea kwenye peji ya klabu ya Yanga, unafahamu Screen Protector is back, au sio? Golikipa wao Diarra amerudi. Comment zimekuwa ni nyingi sana kwa mashabiki wa Yanga kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hasa kwenye milingoti mitatu ya klabu hiyo ya Yanga. Sasa Diarra amerudi baada ya michuano ya AFCON kumalizika pale nchini Ivory Coast ambako wenyeji Ivory Coast wamefanikiwa kuondoka na kombe hilo huku wakichukua kitita cha bilioni 17. Diarra baada ya kuondoshwa kwenye michuano hiyo kwenye mechi ya robo fainali hatimaye amerejea kwenye kikosi cha Yanga au vipi, ambapo wanayanga bwana kama walikuwa hawaelewelewi kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye milingoti mitatu. Screen Protector amerudi. Comment zimekuwa ni nyingi baada ya peji ya Yanga kumposti Screen Protector akiwa ameanza mazoezi pale Avic Town ambako kuna kambi yao. Sasa hizi hapa ni comment za mashabiki. Unajua ni kitu gani ambacho wamesema baada ya Diarra kurudi? Huyu anasema Diarra wetu ni vile tu haujui tu ni kiasi gani sisi mashabiki wa Yanga tunakupenda. Yaani Mungu azidi kukulinda na kukupa afya njema na upande viwango vya juu kabisa. Tuna imani kuwa AFCON imekuimarisha zaidi. Karibu sana Tanzania, na sisi ambao tuko huku upande wa mashariki tunasema ubarikiwe mno na Jehova. Yeye amezungumza hivyo au vipi? Anasema kumbe kakosa timu bwana, ndiyo maana karudi. Unafahamu kutokana na kile ambacho amekifanya AFCON, watu wengi walitarajia kwamba huenda Diarra akapata timu asirudi tena kwa wananchi. Huyu anasema tulikaa kinyonge sana, au sio? Huyu anasema mikono mia imerudi sasa hivi langoni pako salama, au sio bwana? Huyu anasema mpaka waseme sisi ni majini tuliyoshindikana. Unafahamu kuna story pia ya majini huku wengi wakisema ama Mayele bwana alisikika akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wanamtumia majini, au sio? Huyu anasema jini limerudi Keringeni, haya Mayele turudishie na wewe majini yetu tumpe Gwede, au sio? Huyu anasema jini letu namba 39 limerudi. Namba 39 ni namba ambayo anaivaa Diarra mgongoni, au sio bwana? Huyu anasema sasa rasmi moyo umetulia. Unafahamu watu walikuwa wana wasiwasi kwenye mechi kuhusiana na mlinda lango, unafahamu namba 1 huyu hapa amerudi, au sio? Huyu anasema kama umefurahi kurudi kwa Diarra like hapa, au sio? Anasema jini lingine limerudi mwaka huu mtatukoma ise. Wananchi tuliofurahia kurudi kwa Diarra mwaga like hapa. Huyu anasema na nyie mnadhani mtabeba ubingwa mwaka huu mtakoma, au sio? Huyu anasema tulikumisi sana. Huyu anasema bora hata jini limekufuata mwanangu, karibu tena mzee wa kudaka mishale, au sio? So comment zimekuwa ni kibao. Huyu hapa anasema mwamba huyu hapa anadaka hadi comment za Instagram, au vipi bana? So ndo hicho ambacho mashabiki wa Yanga inaonekana wamefurahia sana kurudi kwa Djigui Diarra kwenye milingoti mitatu. Anasema karibu sana Diarra, au sio bana? Huyu anasema Mayele bwana anaweza kusema Diarra ndo jini kuu, au sio? Huyu anasema afadhali Msheli na Metacha walifanya nipunguze kilo bila kufanya mazoezi. Unafahamu lango liliachwa kwa magolikipa wawili kwa maana ya Metacha pamoja na Msheri ambao walikuwa wanalilinda lango hilo la Yanga. Sasa huyu anasema wakati wachezaji hao wakiwa wanadaka pale langoni alipungua kilo kutokana na zile unafahamu au vipi bana? Lakini sasa hivi kama kilo zake zitarejea. Huyu anasema yani nimekuja napiga kelele hadi majirani wamenishangaa, au vipi bana? Okay, huyu anasema Diarra is back, Makolo watasema sawa. Anasema welcome back kipenzi chetu, au sio? Hivyo comment zimekuwa ni positive sana baada ya Diarra kurudi, au vipi bana? So wewe pia unaweza ukatuambia, unafahamu wachezaji ambao walienda AFCON ni Diarra pamoja na Aziz Ki. Aziz Ki tuliona amerejea na alicheza mechi ya Mbeya kule, lakini sasa hivi Diarra is back na mashabiki wamecelebrate, wamefurahia sana kwa Diarra kurudi, au sio? So tuambie kwenye comment kuhusiana na jio wa Diarra, au vipi? Love imekuwa ni kubwa sana. Hii hapa ni VOT Sports, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.